Amini kuanzia leo Yesu anaweza akakuponya. Kuna watu wanaishi na magonjwa wakiamini kwamba magonjwa ni ya kwao. Hakuna ugonjwa wa kwako, usikubali. Tuna watu tunakutana nao tuwaombei magonjwa na tunajua wanaumwa kwa sababu wameshindwa kuamini kwamba Yesu anaweza akawaponya. But tunajua wanaumwa. Usikubali. Whatever we are going through, usikubali kwenda mwenyewe. I want you to believe in Jesus. Wewe ni mzima ndani yake. Mweke Yesu mbele. Ukiweka fedha mbele utampoteza Yesu. Ukimweka Yesu mbele utapoteza fedha. Usisahau hiyo hesabu. Point yangu ni kwamba ukipoteza maana yake utapata kila kitu. Anayepoteza kila kitu kwa ajili ya Mungu atapata kila kitu. That's the principle. Wako watu wengi sana wanateseka kwenye hii dunia because of lack of understanding. Tukienda kuomba usiku wa leo, jioni ya leo, nataka umwambie Yesu kitu kimoja. Imani yangu ilipotea kwako, nisaidie irejee. Imani imepotea kwa Yesu. Kuna watu wamwamini Yesu, wana Yesu ambaye wanamjua yupo, but wamepoteza imani kabisa. Aaminie kama andiko, maji, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Anasema from his innermost being, Amplified Bible, innermost being shall flow continuously springs and river of life. Hajasema a dam, river. Come on. Kupitia nani? La, la, la. River. Innermost being. Continual springs. Hakutakuwa na mkatisho wote. Andiko linatimia. Yesu, Mungu alisemaje? Amtegemee Mungu ni sasa amepandwa katika pembeni ya mto wa maji, jani lake halitanyauka. Ndio iliyoandikwa hapo. Yesu kaja nalo tena hilo. Sio kumtegemea, amesema ukimwamini. Kumwamini ndio kumtegemea, si ndio hivyo? The same verse hiyo hapo. Sema watu wasome Biblia mkajua ni season. Mko tu kwenye kipindi cha Yesu, cha Moses. Uwepo wako usiondoke, usitoe mahali hapa. Wewe unatembea na uwepo wa Mungu, ndio shida yako hujui unatembea na Mungu. Mungu alikuwa anatembea nao nje wale. Ukishakuwa sana unataka kuongea vitu vigumu. Au watu wa Bwana. Kipindi kile cha wana wa Israeli Mungu alikuwa anatembea nje yao. Ni wingu, maana yake utukufu wake ulikuwa unatembea pamoja na wao. Sasa hivi sisi hatutembei na wingu, sisi ndio wingu. Hey, utukufu wake uko ndani yetu. Jesus, the hope of glory, is in us. Kwa hiyo unaja kumwambia usinitoe wingu, hamna ya maombi tena watu wa Bwana. Tunapaswa kujifua, fundisha watu, lakini usimwambie mtu uwepo wako usipoondoka. Wewe come on somebody. Uwepo wake uko ndani. Unajua watu wengi wafahamu Yesu kaja kubadilisha vitu vingi sana. Najua you are shocked hapa. Najua kuna mtu anamwambia Mungu uwepo wako weka hapo, utakufa hapo. Wewe unatembea na Mungu. Moses walikuwa Mungu anatembea nje yao. Walikuwa wanaongozwa na wingu, nguzo, malaika. But when it's come to us, it's different. I'm so proud of Jesus. I'm so proud. Maybe I don't know about you. Maybe I'll talk about Jesus. I'll talk about Jesus. Kwa sababu gani? Hatuna wokovu wa mwisho nje ya Yesu Kristo. Maana baada ya Yesu hakuna chochote kingine kipya. Kama kuna watu ambao wameacha kumfollow Yesu, this is the moment. Go and follow him and you follow back. Kama ulimwani friend, go and friend him again. Kama ulimute, make sure anaanza kushout. Right? I'm talking about this year. So unajua mimi nahubiri mambo yangu kwa style hiyo. Huo ndio, those are prophetic words. Hey. Mungu amechoka kuona mnateseka. Mungu amechoka kuona watu wanafeli kila siku. You're not supposed to be a failure. Tell your neighbor, if you want to be a failure, umeamua mwenyewe. But with Jesus, Biblia inasema ni bora kuwa wawili kuliko mmoja. Si unajua kile ile andiko la ndoa. Mkipiga maombi mnaomba hilo. But Yesu umesahau. Yesu ni amesema hivi. Na gonga na atakayefungua mlango na bisha, nitakaa naye, nitakula naye. Basi tutakuwa wawili. Hilo andiko hutaki. Wewe unataka tu mambo yako. Wakiwa wawili watatengeneza joto. Ndio maombi unataka hayo. But umesahau kwamba Yesu should be namba moja ambaye unataka usiwe mwenyewe. Ndio maana akasema ni heri kuwa nyuzi mbili kwa nyuzi moja, maana yake moja ikikatika gitaa nyingine inacheza. Are together? You need to have Jesus. Awe another nyuzi ya gitaa. Ikikatika ya kwako, ya kwake bado inafanya kazi. Bado unaendelea kusurvive, bado unaendelea kufunction. Ndio maana mimi nikishindwa, sema yanashindikana kuona damu kwa Mungu yote yanawezekana. That's why I have Jesus. Nikifeli mimi Yesu anaendelea. All together. But kunikuta, that's me. They don't know if it's Jesus or me. You're not hearing me. Listen, there's something we unaona kabisa haiwezi, but kinachokupa courage is Jesus ule naye. Kwa naambia Yesu, hapa, but I have you. I have my put all my faith kwako. Mimi na miguu, mimi natembea naenda. Nikifika sehemu, you see, miaka ya nyuma, acha nimalize tukaombe. Na watu nahubiri, tulikuwa tunahubiri sehemu mbalimbali. Mimi hizi siri nimejifunza siku nyingi, watu wa Mungu. Zimekuwa hizi ninazowafundisha ni za level ya kati. All together, eh?
Sasa kipindi hicho kuna sehemu kulikuwa kuna mambo ya nguvu za giza, na unafahamu watu walikuwa wanafunga siku 7 before hajaenda kuhubiri siku 3. Watu hawali. Mimi kufunga siku 7 siwezi mwenzangu. Nitakuja kufa. Kwanza nilikuwa mchanga kiroho. Nikaona wataniua watu. Kwa let me shock you. Kwa mimi nilikuwa naendaga kuomba, saa maombi naenda. Lakini mambo nani mmefunga bani mtu yani na make sure mambo ya mfungo hayazungumziwi. Maana nimefunga masaa yangu na yaweza. Sio unaelewa ninachosema? Siku 7. Siwezi, nilikuwa siwezi. Siku hizi naweza. Basi zamani nilikuwa siwezi. Lakini watu wanakuambia funga siku 7. Omba, omba kwa imani, kwa imani. Mimi siwezi ya mambo. Nikifunga siku 2 tu wenyewe asubuhi siwezi kuamka. Kwa hiyo tukawa tunaenda sasa, wenzangu wamefunga siku 7. But ikifika sehemu wanaanza kulia kwa madhabahuni, hawawezi kuhubiri. Wanakuambia kuna nguvu za giza sana. Sasa mimi najiuliza maswali. Nilikuwa very confused. Sasa ninyi mmefunga siku 7, mnatafuta nguvu, si ndio hivyo? Anakuita, nani, hebu endelea hapa kama unaweza. Mimi nijifunza siri moja. Mimi sitafuti nguvu, naye mwenye nguvu. Which means sihitaji ni kwenda sehemu kwenye mambo ya kishetani nifunge. Katika sehemu nitaenda sitafunga, ni sehemu kwenye mambo ya kishetani. Afu anasema mtu anadharau. Nisikilize, nadharau kweli kweli. Mambo ya kishetani ninadharau nayo. Nisikilize. Uwezi eti mtu anakwambia kuna mambo ya kishetani sehemu tufunge na tuende tupate nguvu tusishambuliwe. My friend, maombi yako na mambo ya kishetani hayaendani. It's the light you have. Remember, you can fast and still una darkness ndani. Let me tell you guys, katika sehemu nikiitwa kuna nguvu za giza nitaenda nimekula na nimeshiba. Ni sehemu yenye mambo ya nguvu za giza. Na nikifika sehemu italeta madhara ambayo hayajawahi kutokea. Kumuonesha shetani he is nothing. Ndio maana kuna sehemu tunatoka mapepo na unakaa una juice, huyu msichana na mapepo, basi akae pale, unaendelea kupiga story, unaambia pepo toka, huku unaendelea kupiga story, unaendelea kufanya vitu vingine. Pepo anatoka, yani kwanza hujui anatoka saa ngapi. You don't care about those things, right? But tutajiuliza watu wengine, pepo, no, ujiandae kufanya deliverance. Hakuna huduma inaitwa deliverance. We are all delivered through Jesus Christ. Wote tumeambiwa to cast out demons. Ku cast out demons or deliverance. Deliverance ni kwa Yesu akasema kuwafungua waliotoa kuwatoa watu gerezani. Ni maana yake ni kuwa transform watu wamefungwa ufahamu. Uliona watu wamefungwa magerezani kule, shida ni ufahamu. Wewe unauaje wakati unajua una sheria za nchi? Hamjanielewa bado. Unaweza kurep mwanafunzi. How can you rape? Unaweza kuna mpa mwanafunzi wa miaka 15, alafu una sheria zipo. Maana kuna darkness imemfunga akiamini kwamba atakamatwa. Ninyi hamjanielewa ninachokisema. Serikali imeweka utaratibu wake. Wewe una pembe za meno ya tembo. Unajua kabisa serikali wakikukamata ni issue. Unaweza kuyaficha ficha, kuyaficha ficha. Unayaficha ficha nini? Ni shetani anamdanganya tu, anamwambia utapata hela, utapata hela, utapata hela. Alafu baadaye shetani kwa ajabu akigundua akijua ukipata hela utaokoka, anakuumbua. Sasa uko gerezani. Nisikilize, devil anajua future. Ukiona mtu au come teach one day, ukiona mtu amekamatwa na crime, maana huyo mtu kuna kitu alikuwa anataka alisema hivi, nikifanya hichi nitabadilika. Ndio sikio umeharibu. Mambo yanaelewa bado. Mtu yeyote anayesemaga kwamba nikifanya hii ni ya mwisho, ndio siku shetani anamwambia okay, ndio mambo yanaanza. But ukisema nitaendelea, anakuprotect. That's how devil lives. Devil is not a good friend. Anakutumia akigundua hata kubadilika anakuumbua. Anakutumia akigundua una faida kwake anakuumbua. Devil hafai. Never allow devil to be your friend. Ni hypocrite, ni fake friend, imposter. Unafanya imposter. Two face, right? Kuna saa anakuja very sweet, kuna saa anakuja very ugly. Sio, unanielewa? Kwa hiyo usimkubali shetani. Kwa hiyo tunapenda kuomba usiku wa leo. Na mimi nimeandaa moyo wako. Hata kama ulikuwa uombagi, ndio mwaka mpya umeanza sasa, wewe omba. Wale ambao mwaka mpya, resolution za mwaka mpya zipo. The resolution should be you. Wewe jiulize, why maisha yangu hayabadilika kila siku. Angalia vitu vyote ambavyo vimefanya maisha yako yabadilike. Badilisha hivyo vitu through Christ. Ndio uvivu. Wakristo wavivu. Kuna watu wavivu. Akishika tu ile, akinyanyua tu akiweka anataka kulala. You know, nimefanya sana kazi leo jamani. Hii wiki nataka niangalie tu Netflix. Nataka vacation. Niwe tu hapo Zanzibar. Kikazi gani umefanya? Ah, nimeingia sana kazini wiki hii. People, kila kitu ni muhimu, but kila kitu unapaswa kujua. Acheni kuwa wavivu wa kiroho. Watu wengi sana wavivu wa Mungu, but wako busy kwenye ujinga. Nilikuwa nafundisha mahali juzi kwenye kwa watu fulani. Nikawaambia ni kitu kibaya sana kuishi maisha ya kukaa kimya mbele za Mungu kwa siku 3. Yaani uombi siku 3 upo tu. You destroyed yourself. You destroy hata kile ulichokisimamisha kidogo. Alafu siku ukianza kuomba utakuja kurealize unaanza kupata attacks za nguvu za giza. Kwa sababu umerudi nyuma to extent ambapo utashangaa. Sijajua watu wengine, mimi sifahamu uwezo wako, maisha yako ya kiroho. But listen, usikubali kukaa even a day hujazungumza na Baba. Usikubali kukaa a day hujaingia kwenye ulimwengu wa roho, ku speak in tongues kwa muda fulani.
Maana make sure uko active katika ulimwengu wa roho muda wote. Alafu tafuta siku za kujikuza ndani ya Kristo. Tafuta siku za kuomba in spirit. Kwamba the whole week I will pray kwa masaa kadhaa in spirit because I want to go fire. Kwa sababu kuomba ni spirit inakusaidia kufa zaidi kwenye ulimwengu wa roho, maana kuzimia kwenye ulimwengu wa roho, kupotea kwenye ulimwengu wa roho. Whatever unachoamini kinaweza kufanikiwa. Even now unaweza ukajibiwa maombi yako. Even now unaweza kuleta result wewe. Unaweza ukaondoka hapa na kila kitu kimebadilika. Nisikilize watu wa Bwana, but hiyo sio resolution haimaanishi ndo life. Unaweza kuwa na resolution ambazo zikafia mwezi wa 12 ukaanza tena Januari resolution mpya. Wewe ndio resolution katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Sema kauli, sema nifanye vitu. Ni vizuri kuamini unataka kufanya, unataka kufanya, and the plan is good. But listen to me very careful. Whatever the plan you have, you need to have power. You need to have Jesus. You need to tembea na Jesus usiku na mchana. Mwambie Yesu, sikiliza. Mwambie Yesu, mkataba wangu na wewe hauhitaji unipate hela na nikuabudu. Mwambie me we need you. Whether kwenye shida na raha. Unajua ile kiapo cha ndoa, kile kiapo cha Yesu. Wanandoa mpo. Sasa wewe mke wako tu unaomba nakupenda kwenye shida na raha. But Yesu kwenye shida humtaki. Ndio maana kama mtu anaweza akatoa shuhuda ya smartphone kanisani na tukarusha vyombo vya habari, tunaonekana Wakristo ni wajinga wa mwisho. Nilikuja hapa nikaombea nikapata smartphone. Can you imagine? Alafu watu hey, nonsense. Tunaonekana mabogas kwenye kanisa la Bwana. Sisi sio watu kwa jina la Yesu Kristo. Smartphone. Hebu tuache kuaibisha maombi. Hata hiyo sio kumwaibisha Yesu, ni kuaibisha maombi. Maana yani ni kuaibisha hata maombi. Kuna wakati unamwaibisha Yesu alafu na wakati unaaibisha maombi. Umeaibisha maombi. Ombeni lote mtapewa kweli smartphone. Na kanisa linashangilia kabisa. Alafu wanamtukuza na mtumishi. Yaani nimeenda kwa watumishi wengi. Unajua hiyo kauli. Sipendi kwa jina la Yesu. Nimeenda kwa watumishi wengi. Nimekuja tu hapa. Nimewekwa mkono mara moja tu. I hate such people. Yaani ni watu wabaya sana kwenye ulimwengu. Nimekuja tu hapa, umeniwekea tu mkono. Kuna mtu kanipigia simu, kaniambia niko na smartphone ya 200,000. Can you imagine? Mungu atusaidie sana. Alafu mtumishi sasa, hey, umekuja hapa eh? Yesu hapa, Mungu hapa anajibu bila taibu. Mzee anasema hivyo. Bala kwamba wewe peleka ujinga huko, hebu kalale. Haleluya. Kwa nafurahi kuona mmeanza kunielewa watu wa Bwana. Kwa naamini kesho mkija hapa na mkiwa nyumbani, wale ambao mtatusikiliza online, maombi yatafanyika saa 1 kamili. Na kesho ni maombi zaidi. Kwa hiyo kesho ujiandae, unaruhusiwa kuombea maisha yako this time. That's why tunarudisha your focus in Jesus. If you pray about your life, imani yako hiyo ndani ya Yesu. Kwamba haijalishi kwamba vitu vilikwama miaka mingapi. Now I believe me and Jesus. Sikiliza, unajua kwa nini vilikwama? Ni kwa sababu unaendaga mwenyewe mwenyewe. But listen, rudisha imani yako kwa Yesu. Then maombi yanayokuja this time around, this siku 8, right? Uanze kuona milipuko katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa maombi yako ukiomba, Jesus must be center of everything kwenye maisha yako. Are we together? Wale ambao wamemsahau Yesu, kama ulimwunfriend msaka, come friend back. Come friend back. Are we together? Kuna watu kusema Yesu hata wanielewa na vitu. Yesu yupi? Yesu ni mpenzi wa moyo. Yesu anapenda watu wa Mungu. Mimi nimejua kuna watu wanapenda mpaka wanakuwa vipofu. But Yesu ni zaidi ya kipofu. Anapenda. Imagine kama upendo wake sio mkubwa kiasi hicho. Unapendaje watu mwenye dhambi waje kuwakomboa? Ndio wanasema upendo una nguvu kuliko moto. I'm loved and you are loved with who? Jesus. Wangapi ambao kwa sisi mapenzi na Mungu na Yesu? You feel good. Kuna saa unasikia anakuambia anakupenda. You cry like a baby. Wangapi they have Jesus in that level? Kuna ambaye anasikilizia kwanza, kuna makorokoro kibaya tu. Ichu, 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 kuna vitu vimemuumiza umiza hapa. Alafu Yesu anatafuta wa mwisho huku. Kuna vitu vimemkwaza kwaza, sijui nikamkwaza, sijui nikamkwaza. Alafu kuna kwa mbali. Anamsense Yesu kwa mbali. Maana kuna layer ya vitu, kuna zile kama zinavokaga zile metamorphic rocks, unajua zile zimepangana pangana hivi. My friend, mweke Yesu wa kwanza, alafu vingine vipangane chini. Usikubali kumwacha Yesu tena. Enough is enough. Kwa hiyo tunaenda kuomba usiku leo. Maombi ya kwanza ni kurudisha uhusiano kwa Yesu. Hatukuombea hata chochote. Hicho ni cha thamani kuliko unavyodhani. Na kuna watu mtasikia access na Yesu Kristo again. Kuna watu mtatembelewa na Yesu. Kuna watu ambao mna Yesu ambaye mmeshindwa kumwamini. Mnamkumbuka kwenye boti, nimesema tu mfano mmoja. Ndio maana Petro alipoambiwa ashuke kwenye boti, alipaswa kumtazama Yesu na kuamini watu wanapaswa kuamini nini? Kama Yesu anatembea juu ya maji na mimi natembea. The moment alipoangalia chini, alipoangalia upepo, ndo alizama. Nisikilize, hivi maisha yako yana impact You must make your focus should be Jesus. Maana usikubali focus yako ikahama ukaangalia mazingira ulionayo. Watu wa Bwana, huwezi ukatoka kwenye mazingira ulionayo kwa kuyatazama, haiwezekani. Imani imetengenezwa kwa ajili ya kukusaidia kuona mbali kusikoonekana. Imani haioni mazingira ulionayo. Are we together? Inawezekana mwaka umeanza kuna mazingira kadha wa kadha. Nisikilize, usikubali ya mazingira ya kuabisha maisha yako. Na kama hujalipa ada, you are fired. Are we together? Kwani ulikuwa hujui? Oh, Januari amna, Januari ni rahisi kuliko miezi yote, acha ushamba. In the name of Jesus. January is the best January ever. Huo ni ushamba kwa sababu Januari ni ngumu. Na hiyo iwe mwisho kusema leo, usiseme tena Januari ni ngumu kuanzia leo. Januari unatakiwa ni vacation ukatembea ukale bata. Are we together? Maki Januari ni mwezi mzuri kuliko wote. Mwaka unaanza na ma stress. Na ulikuwa unajua kwamba Januari ipo. Huu ni ushamba. Mwambie jirani yako usikubali kwa jina la Yesu. Lakini naona siku hizi mmekuwa, sijasikia mtu akilalamika kuhusu Januari. Nilikuwa namtafuta mmoja tu nimtolee mfano. Naona wote kwa kweli mmekuwa. Siku hizi naona watu wamekuwa. Maana kuna kipindi Januari nilikuwa napataga foleni ya watu hapa nyuma. Father, unaelewa hapo nikopesha ada, unaona kuna namna mama. Kunya vya kebea kebea kwa kuna namna hapo, kuna vitu vyangu haviendi. Unajua ilikuwa ifika Januari kuna foleni. Siku hizi nimeona kwa watu wamebadilika. Watu wamekuwa watu wa Bwana. Glory to Jesus. Glory to Jesus. I'm very proud. Hata juzi nimejiambia kabisa kwamba nimeona some few changes. Naambia hata kama una watu wako nichukulie huko. Kwa nini usiende kwa hao watu? Ukiwa mtumishi wa Mungu tunakuaga hivyo. Are we together, eh? Sisi tunapigiwa simu za kuomba kodi kila siku. Unajua nani hapo nani kuna hii. I think kwa siku moja ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kutoa, yaani huwezi kutoa, mtumishi wa Mungu anaitwa kwa siku hata laki usitoe, haiwezekani. Kuna namna utatoa tu. Mtu anakupigia simu sijala. Yaani kuna mtu amenipigia simu akaniambia sijala. Kaanza tu ananiambia hujala leo, leo Jumapili. Kaniambia sijala. Nikamwambia okay, unataka kula nini? Kaniambia chochote tu. Sio kumtumia hela. Huwezi kumwambia kwa nikombe. Are we together? Na kuna wengine unajua wakituomba hatuwanyimi na watu wanatake advantage pia because of the love we have kwa Mungu wetu. Kwa hiyo huo ndio utumishi wa Bwana. Ukiwa mtumishi usikose elfu hamsini hamsini. Vya muhimu sana hivyo. Bila laki. It's very, very important iwe na hizo hela. Yaani nakaa kama wewe. Maana unahubiri upendo, sasa upendo unakuwa tested. You know? People of God, I'm telling you, siku kuna sehemu utafika utakuja kunielewa kwamba siku umekaza kuhudumia watu utagundua hivyo hela ni hivi laki na 50,000 inapaswa kuwa karibu sana. But we do by faith, right? And with love also. We love people. Huwezi kuona mtu analala na njaa. Mimi nikikuta mtu ana shida ya njaa, naambia tu nikakununulie chakula. Popote utapomkuta duniani. Akiniambia tu na njaa, lazima nikamnunulie chakula. Upaswi kumwambia mtu ana njaa, wewe unasumbua. Wewe mtu akishakwambia ana njaa, popote utapopata, wewe uko airport, huko sijui kijijini kwenu, popote. Mtu akikwambia ana njaa, take that person mwenyewe. Tena ngine utaswap hela kwa sababu unajua ana matatizo. Okay, omba hela anaenda kufanya vitu vingine. Mnunulie chakula, mpe. That's the true love. Simama kwa miguu yako popote pale ulipo. Nataka tukaombe. Mimi sijui what you want ndani ya moyo wako. But nikizungumza hivi najua kuna watu mnahitaji kurekebisha maisha yenu maeneo fulani fulani. Kuna watu mnampenda Yesu lakini mmeacha kumwamini kwamba Yesu anaweza akakutoa hapo. Unaishi na vitu ambavyo unaona kabisa sio friendly na wewe. No, kataa kuendelea kuishi hivyo katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuja kutuweka huru. Tena anataka tuwe huru kweli kweli. Kwa usikubali maisha yote ambayo hauwezi kuwa na Yesu unaishi maisha mateso kiasi hicho. Hauwezi kuwa na Yesu ukose maisha ambayo yasio na maana. Tafuta kuamini. Whatever dhoruba uliona, imani yako unatakiwa mtazame Yesu. Haijalishi mazingira gani ulionayo. Yesu anataka macho yako yasihame kumtazama yeye. Usitazame fedha. Fedha zinaisha. How much umeshakuwa nazo zinaisha. Umewahi kupiga mahesabu kwa mwaka mzima umetumia shilingi ngapi kwenye maisha yako? It's a lot of money. Tangu umekuwa mkubwa umepata kazi, umetumia shilingi ngapi? Lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Watu wa Mungu, tumepata privilege ya kuwa na Yesu. Imani yako, focus yako, biashara zako and whatever unachokifanya kinapaswa kipite through Jesus. Maanake imani yako ni kuamini Yesu is above my business. Jesus is above my children. Jesus is above everything. Mwambie Yesu, take control. Nisaidie utu wangu wa ndani. Nipe nafasi. Nisaidie kukupenda. You pray, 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 pray wherever you are. Karabashakarabasaka. Sifahamu ndani yako unatafuta nini. Inawezekana unapenda shida zako kuliko Yesu Kristo. Matatizo yako yanakuondoa ndani ya Yesu sometimes. No, yanazima uwezo wa Bwana uliopo ndani yako.
Nataka uombe katika jina la Yesu. Karabashaka rabasaka rabasaka. Hapa na pote unaotusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Korabashaka kandarabasaka rabashaka. Endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akukuita ule kuteseka. Kwa jina la Yesu Kristo. You are blessed. Omba, omba kwa imani kabisa. Kwa imani kabisa. Yote yanawezekana. Haijalishi maisha yako yanapita wapi. Oh, with Jesus yote yanawezekana. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ukiweka imani kwa Yesu Kristo, maisha yako yatabadilika. Springs of life zitatoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Mambo ya hali nilio nayo, kama kuna sehemu uliacha kumwamini Mungu tena, kama kuna sehemu uliacha kumwamini Yesu because of that situation, mwambie Bwana, ninakuamini tena katika jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba natoka hapa, naamini kwamba nitafanikiwa kutoka hapa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kandarabasaka kondarabashaka kondarabasaka rabashaka, kwa jina la Yesu Kristo. Kiu yako ikawa ni Yesu, kiu yako ikawa ni yeye tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kiu yako ikawa ni Yesu. Rabashaka rabasaka kandarabashaka korabasaka kandarabasaka korabashaka. Kiu yake ikawa ni yeye tena, kiu yako ikawa ni yeye, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, imani yako ikajengeka tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Imani yako ikajengeke tena, uwezo akakusaidia tena popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Neema ikakuvushe tena kwa jina la Yesu Kristo. Listen, kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo umeacha kuamini kwa sababu umeamini Yesu anaweza kukusaidia, anaweza kusaidia wengine, sio wewe, na umekaa navyo kwa muda mrefu. Enough is enough. Usikubali kukaa na hivyo vitu. Whatever ambacho umeona hivi Yesu anaweza kusaidia, anaweza. Kwake yote yanawezekana. Nataka tufanye maombi. If unafahamu kuna vitu ulikata tamaa kuviombea na hata kuviamini kabisa kwenye maisha, neema yake itakuvusha mahali hapa sasa. Popote ulipo, nguvu zake zitakuvusha sasa. Popote ulipokata tamaa na ukasema mimi siombi tena, mimi nimeomba sana kwa sababu nimeshindwa hata kuamini tena kwamba Yesu anaweza hapa. Yesu anaweza. Yesu anaweza kutransform maisha yako. Yesu anaweza kutransform anything. Yesu anaweza kuponya ukawa hai tena. Kuna mtu Mungu anataka kumponya mahali hapa. Yesu anaweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka. Nataka tuombe. Ukiomba nguvu zake zitakutembelea kama umeme. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba specific. Kuna mazingira fulani fulani kwenye maisha. Kuna mazingira ambayo umeacha kuyaamini tena katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Uwezo wake utapita kama umeme kwako. Uwezo wake utapita kama umeme kwako. Na achia uwezo wake kukugusa tena kwa jina la Yesu Kristo. Jesus au involve kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi hali ulionayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwake yanawezekana yote, kwake yanawezekana yote, kwake yanawezekana yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwake yanawezekana yote, yote yanawezekana kwake. Naachia uwezo wa Bwana, naachia nguvu zake zikuguse tena, naachia uwezo wake kuvusha hapo kwa jina la Yesu Kristo. Imani yako ijengeka tena. Yesu anaweza kukupa ushindi tena hapo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi tena kwa jina la Yesu Kristo. Naachia neema yake ikupe uvushe hapo tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila uongo wa shetani ulikupofusha, enough is enough. The grace of God, uwezo wake wa kusaidia kutoka hapo is touching you. You will feel his love again. You will feel his power again. Katika jina la Yesu Kristo. You will feel his joy again. In the name of Jesus Christ, I release the grace. Father, I pray. Father, I declare you are healed in the name of Jesus Christ. You are moving forward. In the name of Jesus Christ, I declare healing. Natamka uzima kwako na majibu ya maombi kwako katika jina la Yesu Kristo. Whatever you pray katika season hii, your life ikaenda kubadilika tena katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray in Jesus' name we pray. Shukuru Bwana.